Mahali pekee ambapo unaweza kula kabla ya kulipia, yani utakula afu utalipia baadaye, ni mgahawani au hotelini peke yake. Lakini kwenye maisha inabidi utafute kwanza, unalipia kwanza gharama afu ndio unakula. Kwa sababu kufaidi vinono vya maisha unalipia kwanza ndio unakula, lakini hotelini pekee ndio utakula kwanza afu utalipia baadaye. Sawa. Sasa ikija kwenye kufanikiwa kwenye maisha au kutimiza ndoto au kukamilisha malengo na vitu kama hivyo, mara nyingi sana watu utasikia wanawaongelea watu waliofanikiwa kwa namna nzuri sana ya kipekee, na huwa ni namna moja tu. Kihivi, kwa mfano, utasikia bwana Bill Gates, nasikia aliacha shule bwana, jamaa aliacha shule akaamua kuingia kwenye mabiashara na saizi ni tajiri wa dunia. Na wengi stori zao ziko hivyo. Fulani bwana, jamani drop out bwana, aliacha zake chuo akaenda kupiga biashara, sasa hivi ametoboa sana yani. You see, wengi tunaongelea hivyo. Lakini nafikiri sehemu ambayo zaidi huwa haisemwi huwa labda ni namna gani wale watu labda waliteseka, walisota yani katika kuelekea kupata hiyo kitu au kufika nafasi ile ya juu kabisa ya mafanikio. Wengi huwa hawasemi. Sasa haya mateso ambayo huwa yapo hapa, hii ni gharama ambayo unatakiwa kulipia ili uweze kufanikiwa. Kwamba mafanikio yoyote yale yana gharama, na hiyo gharama inatakiwa uilipe wewe ili uweze kufikia au kufaidi mafanikio kama yale ambayo unayaona kwa hawa ambao macho yako na uelewa wako unakwambia kwamba watu hawa wamefanikiwa.